Ya Jumanne, siku ya Jumanne hii kuhani anakaribisha sana katika ibada. Jumanne hii kutakuwa na ibada ya chumvi ya agano la kupata ukuu na utajiri. Kabla ya mwaka huu haujamalizika, utakuwa umepanda kwenye viwango vya ukuu na utajiri. Jumanne hii itakuwa ni siku yako ya kuondoka katika utumwa na magonjwa, utumwa na laana, utumwa wa umasikini, utumwa na dhambi, utumwa na ufukara na kila aina ya utumwa. Utaunganishwa na wingu la ukuu kupata chumvi ya agano. Sasa operation ya kugusa mtu mmoja mmoja bado inaendelea na itasimamiwa na kuongozwa naye kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Usikose hata kidogo. Sasa bana, tupo na uongozi wa Stand United tukiwa ukingoni bana. Tumeona mlikuwa mna mchezo dhidi ya Songea Ilikuwa ni tarehe 11, mpo Dar es Salaam.
Yeah, kabisa kabisa. Ndio.
Dar es Salaam nini kimewaleta? Mna mchezo gani ama imekuweje? Watu wanataka kujua ujio wenu ama uwepo wenu wa Dar es Salaam mpaka dakika hii hapa. Ndio.
Tutakuwa na ibada ya kuweka mikono juu ya watu wote wenye shida na matatizo mbalimbali.
Amen.
Kumbuka Yesu anatembea kwa namna ya pekee sasa.
Amen.
Usiwasahau na kuacha wagonjwa nyumbani kwako, walete wapone, wayashuhudie matendo makuu ya Yesu Kristo katika msimu wa Pasaka.
Amina. Amen.
Kama ni amina, si ungesema nyingine.
Amina.
Na tarehe 20 ambayo ndiyo tarehe ya Pasaka, Bwana Yesu atusaidie sana.
Yes. Amina. Amen.
Hiyo tarehe tutakuwa na chakula cha pamoja na mkono wa Pasaka kwa walemavu, wazee pamoja na yatima na wajane.
Amen. Amina.
Amina ikiwa kidogo manake unakataa.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Itafanikiwa ama haikitafanikiwa?
Itafanikiwa.
Kama kitafanikiwa ungepiga makofi ambayo ni makubwa zaidi.
Amen.
Kwanza kabisa sisi tumekuja hapa baada ya draw kuchezeshwa ile draw ya CRDB Federation Cup ambao tutakwenda kucheza dhidi ya Yanga ambao hawa sisi tunaita hatuchezi FC.
Ndio. Federation. Ndio.
Kuna shida.
Nyinyi Stand United Yanga mnawaita hatuchezi FC.
Hatuchezi FC. Maana naona wanakilalama sana kuhusiana na swala la kutokucheza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa sisi tumewaambia kwamba mtacheza kwa upande wetu sisi, na sisi tumekuja hapo kwamba tunavua kwenda hatua ya nusu finali na kumtoa huyu hatuchezi ili atupishe, kwa sababu msimu huu hapa sisi tulikuwa na lengo moja la kuweza kupanda ligi kuu, lakini kadri siku ambavyo zimezidi kwenda tumeongeza lingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunapanda ligi, lakini pia tuna mahitaji makubwa kisha kwamba tunakwenda kuiwakilisha nchi kimataifa msimu huu mmoja ambao tunapanda, lakini pia kimataifa tunakwenda
Ndio. Ndio. Yaani nyinyi Stendi mnataka kuiwakilisha Tanzania kimataifa.
kimataifa. Unaona watu hata kufuzu watu zinazofuata inabidi paka walie ndio wafuzu kaka. Kwa hiyo sisi tunataka tuonyeshe kwamba tunatoka sasa, itakuwa kwa mara ya kwanza kutoka kanda ya ziwa timu inawakilisha nchi kimataifa, lakini pia inakwenda kwenye hatua mbele zaidi. Ndio ambacho kimetuleta hapa Dar es Salaam.
Bana Peter, umesikia Shinyanga au Stand United wanasema lengo lao ni kumfurusha Yanga, kumfungashia virago, kubeba hata hiyo ndoo na kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Umesikia kauli zao. Hizi ni kauli za kijasiri. Ama kwenye football chochote chawezekana.
Yeah.
Upo nao hapa Stand United. Wewe umekuwa mzee wa white white black black.
Nilikuwa nao kwenye Sport Center.
Ndio.
Nilikuwa nao kwenye Sport Center. Maneno yao hayabadiliki, ni haya haya.
Ni haya. Kwa hiyo kumbe ni msimamo wao.
Ya, ni msimamo ambao wako nao, lakini wanaijua Yanga.
Ndio.
Yanga ni timu ambayo nafikiri hata kama unataka kuifunga inabidi kwanza uanze kuiheshimu. Yaani hata kama unataka kuifunga,
Lazima kwanza uanze kuiheshimu.
yes, na sio Yanga pekee, timu yoyote ambayo unacheza nayo unapaswa kwanza uanze kuiheshimu ndio uingize mbinu zako za kuweza kupata matokeo.
Na sisi tunawaheshimu kaka.
Stendi, mechi ambayo mimi nilifuatilia kwa kina sana ilikuwa ni mechi ya Mbeya City na Stand United.
Ndio. Ndio.
Ilipigwa pale CCM Sokoine Mbeya.
Ndio.
Mechi ambayo ilijaza watu wengi, nafikiri ndio mechi ambayo imejaza watu wengi kuliko mechi zote za championship.
Ndio.
Ni mechi ambayo ilikuwa inajaribu kuangalia nani anakaa nafasi ya juu zaidi, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Nafasi ya pili. Wakapoteza pale mbele ya Mbeya City. Kwa nini imehitaji hiyo mechi?
Ndio.
Mbeya City katoka kucheza jana dhidi ya Simba. Namna ambavyo walikuwa wanaiona timu yao jinsi ilivyopambana na Azam FC kawatoa pale Azam Complex.
Ndio.
Waliamini hata Simba Sports wanaweza kupata chochote na wakaanza kushinda wao kupitia kwa Mudathi.
Ndio.
Lakini baada ya hapo ikawa ni tofauti.
Ndio.
Wakapoteza kwa mabao 3-1. Kwa hata Stand United wanapaswa kujua kama Mbeya City aliwafunga wao, walifungwa na Simba.
Ndio.
Na kumbuka Simba ni ndugu ya yule mwingine ambaye anamuita Hatuchezi FC. Ajue kwamba haiwezi kuwa mechi.
Sasa shikilia hapo hapo.
Chuma hunoa chuma. Pasaka hii tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2025, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha atatoa mkono wa Pasaka pamoja na chakula cha baraka na uponyaji kwa watu wote. Chuma hunoa chuma.